Na Azam FC navunja historia na kuingia hatua ya makundi.
Kwa kweli kwanza pongezi nyingi kwa Azam FC. Wameweza kuingia kwenye makundi kwa ushindi mnono sana. Maanake leo kuna 7, kabla yake kulikuwa na 2. Kwa ujumla wamewafunga KMKM bao 9. Kwa hiyo ni ushindi mnono sana, nawapongeza sana Azam FC. Lakini kwangu mimi muhimu zaidi ni ubora wa timu ambayo inakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano kwenye hatua inayofuata. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana Azam FC. Tunaamini kwamba ile ndoto ambayo niliwaambia mara ya kwanza kwamba kwa ubora wa timu zinazotoka Tanzania safari hii katika klabu bingwa barani Afrika na katika kombe la shirikisho, hatuna mashaka kwamba timu zetu zitacheza fainali zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam FC, na leo kwa sababu wameshinda magoli 7, fedha zao za goli la mama kwa kila goli ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo leo wameibuka na shilingi milioni 35, lakini kulikuwa na fedha zao zingine shilingi milioni 10 za kule Zanzibar. Nilikuwa kwenye jukumu jingine, nilikuwa sijawapa. Kwa hiyo leo nimewapa jumla shilingi milioni 45 za goli la mama. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, anawapongeza Azam FC, anawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Amefurahi kwa kiwango chao, anaamini kwamba timu yoyote itakayokuja barani Afrika mbele ya Azam tunayo timu nzuri ya kutuwakilisha. Lakini zaidi ya hapo, anaomba wachezaji waendelee na moto ule ule, wajue kwamba wanacheza kwa ajili ya timu yao, wanacheza kwa ajili ya Tanzania, wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo waendelee kupambana na yeye ataendelea kuwaunga mkono. Na wakifika robo fainali, goli la mama linatoka milioni 5 linakwenda milioni 10, nusu fainali milioni 20, fainali mzigo mnene.
Ulitarajia mvua ya mabao ya namna hii?
Hawa wachezaji jana, niwape siri, jana walinipigia simu, tena simu ngeni, hata almanusu yani siipokee. Wakaambia bwana, sisi wachezaji wa Azam FC tumekupigia, tunaomba tukwambie mapema kabisa, kesho jipange. Jana waliniambia wanafunga leo magoli 8. Nikamwambia nyinyi haiwezekani, 8 vipi? Si hata mngefunga nusu kule Zanzibar. Wakasema sisi tunafunga 8. Bwana, wameni challenge. Yule jamaa mlikuwa mnanichora mwaka juzi yule leo kapepea kweli kuongeza hela. Maana mimi sikutarajia kama wangefikisha magoli. Hawakufika 8, wamefika 7, lakini kwa kweli wamefunga magoli mengi kinyume na nilivyotarajia. Nilijua pengine watashinda, lakini sikujua wangeshinda magoli mengi namna hii. Lakini muhimu zaidi ni timu nzuri, pressing nzuri, midfield zao ziko vizuri, wanafunga vizuri magoli mazuri, yani everything is fine.
Unaiona Azam FC ikifika robo finali au nusu finali?
Naiona kabisa kabisa. Sio robo finali wala nusu finali. Naiona Azam ikienda kucheza finali. Maana sasa tushaanza kuzoea Tanzania. Kila mwaka haya mashindano ya kimataifa kuna timu yetu inacheza finali. Kwa mwaka huu unaziona kabisa timu za Tanzania zote zinakwenda makundi, zote zitakwenda robo finali, zote zitakwenda nusu finali, na inshallah timu za Tanzania zitacheza finali, klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Kwa namna ambavyo unaona timu zetu nne zinavyotuwakilisha vizuri, unaona kuna deni kubwa katika sekta ya michezo, hasa kuendelea kutazama mpira wa miguu?
Deni bado tunalo, kwa sababu bado tunahitaji kufanya vizuri zaidi ya hapa, kwa sababu sisi leo Tanzania, uko nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki, tukawa tunajifananisha na nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tumeshafika kwenye level ya Afrika. Sasa natamani nione timu za Tanzania zinacheza ile michuano ya dunia ile ya vilabu. Nataka nione huko, na inawezekana. Inawezekana kabisa. Sasa jamani, kabla mjamaliza na mimi niko na makamu wa rais wa TFF, ndugu Nyamlani, naomba mumsikilize. Karibu sana kaka.
Asante.
Ndio.
Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza Azam. Hii ni hatua kubwa na sisi TFF tunawapongeza. Sisi wote ni mashahidi, Azam wamewekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye michezo. Tumekuwa tukifanya kazi na Azam kwenye sponsorship ya ligi yetu kwa miaka mingi sana. Lakini changamoto ambayo Azam wameileta ndio imesukuma na timu zingine hizi kubwa kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ushindi wa Azam kwetu sisi ni ushindi wa nchi, wanaiwakilisha nchi. Tumepata timu ya kwanza imekwenda, kesho wengine wanacheza na kesho kutwa. Sisi mategemeo yetu kwamba timu zote zitafanya vizuri na zitakwenda kwenye group stage. Na kama alivyosema katibu mkuu kwamba matumaini yetu tufike mahala basi finalist katika makombe yote haya makubwa watoke Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa ushindi mkubwa, lakini naupongeza management ya Azam kwa investment ambayo wanafanya kwenye mchezo wetu.
Kwa kiasi gani tunapiga hatua Tanzania kwenye eneo la michezo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Mimi nitaongelea zaidi mpira, michezo Msigwa yupo atazungumzia. Lakini ukitaka kujua maendeleo ya michezo, Ukiona hata wingi wenu hapa mnavyoripoti kwa wingi, manake kuna bidhaa ambayo inauzika kwenye mpira. Na sisi tulikotoka huko ilikuwa timu zetu mechi ya kwanza ya mtoano tunatolewa, lakini sasa hivi ni mazoea watu kuona nusu fainali, kuona fainali katika Tanzania. Kwa hiyo ni ushahidi wa kuona uhitaji vitu vingine kwenda kwenye takwimu, kwa sababu juzi tu tumeona Azam pale na pale Zanzibar Simba wamecheza fainali, tunaona timu zetu zinavyofanya vizuri. Kwa hiyo ni ushahidi wenyewe unajitosheleza bila kutafuta takwimu. Tumepiga hatua, sasa hivi tuna wachezaji kutoka mataifa yote ya Afrika wanakuja kucheza nyumbani. Haikuwa rahisi miaka 15 20 iliyopita, kwa sababu ligi yetu ilikuwa ya hovyo, hatukuwa na timu nzuri, lakini sasa mchezaji yote duniani anaweza kuja kucheza kwenye ligi yetu kutokana na ubora wa ligi yetu, ubora wa timu zetu, na mnaona wenyewe sasa tunavyoendelea kupiga hatua.
Shukrani sana.